Bwana Yesu asifiwe wapendwa, popote mlipo ulimwenguni nzima. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ndugu zangu, bila kukawia, leo tena tutajifunza somo yetu, tutaikuta katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30 na mstari wa 18 hadi 20. Narudia tena, Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30 mstari wa 18 hadi 20. Kichwa ya neno inasema ushawishi wa kuchagua uhai. Ndugu zangu wapendwa, popote mulipo, kama kichwa yetu ya neno inavyozungumza siku ya leo tena inasema ushawishi wa kuchagua uhai. Ndugu yangu mpendwa, baba, mama, kaka, dada, kijana, mtoto, popote ulipo ulimwenguni nzima, kila siku ndakukumbusha tu, ndakuja kukushawishi ili uache uovu wako, uchague mema, uchague uhai, uache uovu, uache ubaya, uache matendo yako yote mabaya, tabia yako yote mbaya, mwenendo wako yote mbaya. Uchague uhai, uchague uzima mpendwa, uchague uzima rafiki, popote ulipo. Ndugu, ndakuja kukushawishi kila siku unaposikia neno hii inakuja kila siku, inakuja kukushawishi kuchagua mema, ndugu yangu, kuachana na uovu, ubaya yote unayoyajua ni ubaya, zambi yote unayoyajua ni zambi, kuyaacha ndugu yangu na kuyakimbia kabisa na kuyaacha milele na usiyarudie tena. Ndio sababu nakuja kwambia tengeneza njia ya Bwana. Mpendwa, tengeneza njia ya Bwana. Mama, tengeneza njia ya Bwana. Baba, popote ulipo, tengeneza njia ya Bwana. Kijana, tengeneza njia ya Bwana. Dada, tengeneza njia ya Bwana. Watoto, tengenezeni njia ya Bwana. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, inakuja kukwambia tena, inakuja kukushawishi kuachana na uovu, kuacha ubaya wote unaoyafanya, kuacha tabia yako yote mbaya, kuacha mwenendo wako wote mbaya, kuacha mambo yote ni chukizo mbele ya Mungu na ni chukizo mbele ya wanadamu. Ndugu yangu, tenda mema. Neno la Mungu linakushauri tenda mema ili uishi. Tenda mema ili siku zako zikuwe nyingi hapa duniani. Tenda mema, uishi mema na ufanye mema na ufe na mema kila siku ya maisha yako. Jua dhambi yote unayoyafanya, jua uovu yote unayoyafanya ndugu yangu, hali yako yote mbaya, tabia yako yote mbaya, mwenendo wako yote mbaya, yote ndugu yangu inakupeleka tu kwenye mauti. Mabaya kila siku ndugu yangu, mwisho ni mauti, mwisho ni mauti. Na ujue ukiishi katika ubaya, siku zako za kuishi hapa duniani ziko chache sana, ziko ndogo. Hautaishi siku nyingi hapa duniani na hautafurahia nchi hii Mungu aliyekupatia uishi hemo. Ndugu yangu, kwa nini tu kudumu kwenye dhambi? Wapendwa wa Kristu, watu wa Mungu, kwa nini tu kuishi kwenye dhambi? Kwa nini kufurahia maisha ya dhambi? Kwa nini kufurahia maisha ya uovu? Kwa nini kufurahia maisha ya machukizo, maisha mabaya? Kwa nini ndugu yangu? Munahubiriwa kila siku, munaambiwa kila siku, lakini munafanya masikio yenu magumu kutokusikia neno la Mungu na kutokumsikia Mungu. Munafanya mioyo yenu mgumu kutokupokea neno la Mungu na kumpokea Mungu kwenye maisha yenu. Ndugu yangu, lini mtahubiriwa? Lini mtasikia? Lini ndugu yangu? Yote ndugu yangu haya tuko tunayafanya kukushauri tu ndugu yangu, kukushawishi kuacha tu uovu wako, kuacha mabaya, kutenda mema.
Ili uishi mkono wa Mungu, ili uishi mema ya Mungu, ili Mungu apate kuonekana kwenye maisha yako, ili na siku moja umalize mwisho mzuri. Maana dunia hii sisi ni wapitaji wote, tutapita dunia, tutaiacha. Ndugu yangu, fanya mema mtu wa Mungu, fanya mema baba, fanya mema baba, fanya mema dada, fanya mema mama, kaka, fanya mema. Achana na uovu, achana na ubaya. Yote inayoitwa dhambi, ndugu yangu, yachukie kwenye maisha yako, uyachukie ndugu yangu. Umwombe Mungu akupe roho ya kuchukia uovu. Umwombe Mungu akupe roho ya kuchukia dhambi, kuchukia tabia yote mbaya, yote mwenendo mubaya. Ambia Mungu akusaidie. Mwambie Mungu nisaidie, maana peke yako ndugu yangu hauwezi, hauwezi peke yako. Umulilie Mungu, umwambie Mungu, mpaka lini ndendelea kuishi kwenye ubaya Mungu wangu? Mpaka lini Baba ndendelea kuishi kwenye maovu? Mpaka lini Mungu wangu nitaendelea kutenda dhambi? Mpaka lini Baba? Mpaka lini Mungu wa mbinguni nitaendelea kuua watu? Mpaka lini nitaendelea kuikaa kwenye uchawi? Nitaendelea kuikaa kwenye ulozi? Mpaka lini Mungu wangu nitaendelea kuikaa kwenye uzinifu, kwenye washarati, kwenye wizi, kwenye uzulumati, kwenye tamaa yoyote yale, kwenye mambo yote mabaya, ulevi, uongo? Mwambie Mungu mpaka lini? Ndugu yangu, Mungu atakusikia na atakujaza na nguvu yake na atakupatia uwezo na nguvu itakuingia kuchukia yeye dhambi yote unayoishi. Ndugu yangu, maisha ya dhambi ni maisha machukizo, ni maisha mabaya sana. Itakuacha tu kwenye mateso usiku na mchana, itakuacha kwenye kulia usiku na mchana, kwenye taabu, na utafikia muda utafika kujiua kwa ajili ya dhambi zikikutawala. Ndugu yangu, kwa nini tu? Kwa nini mpendwa? Kwa nini watu wa Mungu kudumu kwenye dhambi? Msikilize Mungu, sikilize neno la Mungu, tembea na Mungu popote, uwe na Mungu popote. Maishani yako mkabidhi Mungu, kuishi kwako mkabidhi Mungu, siku zako zote za maisha yako acha Mungu aonekane. Kaa na Mungu popote, kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kwa watoto wako, mke wako. Mungu aonekane ndugu yangu, Mungu aonekane mpendwa. Tembea na Mungu popote, kimbia uovu, kimbia dhambi, kimbia machukizo yote yote inayokusababisha ndugu yangu uwe mbali na huyu Mungu, kuyakimbia maovu yote, kuyakimbia baba, kuyakimbia mama yangu, dada yangu. Dhambi hakuna faida kwenye dhambi. Dhambi kila wakati na kila muda wote itakupeleka kwenye hukumu, itakupeleka kwenye hukumu, kwenye kifo. Ndugu yangu, fanya mema ili uishi, fanya mema ili uishi, fanya mema ili uishi. Kama vile kichwa ya neno nasema, ndugu yangu, niko hapa kwa kukushawishi kila siku ili uyasikie hii maneno ya Mungu, ili umusikie Mungu, ili ufanye mema, ili uishi mkono wa Mungu, ili Mungu akuonekanie, ili Mungu akae na wewe na umalize mwisho wako mzuri. Kama vile kichwa chake na neno nasema, ushawishi wa kuchagua uhai. Ndugu yangu, chagua uhai ili uishi. Chagua mema. Mema ni uhai, mema ni maisha, mema ni uzima. Ila ukiishi kwenye dhambi, ukiishi kwenye maovu, kwenye ubaya, kwenye uchafu wowote, jua ni mauti, jua ni kifo. Na kushawishi tena ndugu yangu, chagua mema, chagua uhai, chagua kutenda mema, kimbia dhambi yoyote, yote usiyotaka kutendewa hapa duniani, usimtendee mwingine, ama usimuumize mwingine, ama usifanyizie mwingine mabaya. Ndugu yangu, sikiliza Mungu, soma neno la Mungu, dumu kwa kusoma neno la Mungu, kwa kumsifu Mungu, kumwomba Mungu siku zote za maisha yako, na Mungu atakuonekania. Tusome neno letu tena katika kitabu chake cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30 mstari wake wa 18 hadi 20. Sikia, tusome katika jina la Yesu. Sikia gisi neno la Mungu linasema, na wahubiria hii leo. Sikia Mungu anasema, Haya ni wakati wana wa Israeli walipokuwa Misri, Mungu alipowasaidia kuwatoa katika nchi ya utumwa, lakini kufika njiani wakamsahau Mungu, wakaendelea kwenye uovu. Ndugu yangu, unajua matokeo yao, walikufa wengi, wengi hawakufika, hawakuingia Kanaani kwa kuwa uovu, dhambi zao, Mungu aliwaangamiza. Na hata leo hii Mungu anasema, anakuhubiria hii leo, anakuhubiria hii leo, hakika mutaangamia. Anakwambia, nakuhubiria hivi leo, hakika mutaangamia. Ndugu yangu, kwenye dhambi, kwenye maovu yote unapoishi, jua hakika utaangamia. Neno la Mungu linakuhubiria, linakwambia, nakuhubiria hii leo hii. Leo hii unaposikia hii neno la Mungu, mpendwa ndugu yangu, baba, mama, kaka, popote ulipo, kamata maamuzi mazuri ya kufanya mapenzi ya Mungu, ya kukimbia uovu, kukimbia dhambi, kukimbia tamaa ya dunia, tamaa ya mwili, kukimbia yote ni machukizo mbele ya Mungu na kutenda mema kwa watu wote, kwa kuwa usije ukaangamia ndugu yangu. Mungu, ghadhabu ya Mungu iko ndugu yangu, inakuja kabisa. Usione tu Mungu anakuachia, anakupatia tena chance, anakupatia tena chance ya kuangalia kama unaweza kubadilika ndugu yangu. Lakini jua ya kwamba unapodumu katika dhambi na unasikia neno la Mungu, jua Mungu atakuangamiza, atakuangamiza kama vile neno lake linasema, na kuhubiria hii leo, hakika mutaangamia, hamutazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi, juu ya nchi. Hamutazifanya siku zenu kuwa nyingi siku juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Ndugu yangu, nakwambia katika uovu, katika dhambi, Mungu anakwambia, neno la Mungu linakwambia tena, anakuhubiria hii leo, hakika utaangamia. Hautafanya siku nyingi, hautafanya siku nyingi, siku nyingi, hautafanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi. Ndugu yangu, ujue maovu yote, dhambi yote itakuacha tu ndugu yangu kwenye mateso, na siku zako hazitakuwa nyingi. Wewe na familia yako na watoto wenu mtaangamia katika dhambi. Kimbieni maisha ya dhambi. Neno la Mungu linakia kukuhubiria tena hivi leo, linakia kukuhubiria, linakwambia hakika utaangamia kwa njia zako. Uko unatembelea njia ziovu, kwa tabia yako mbaya, kwa matendo yako mabaya, kwa kudumu kwenye dhambi, kwenye ubaya, kwenye uchawi, ulozi, kwenye wizi, uuaji, usharati, kutupia wengine magonjwa, mapepo, kwenye kudhulumu wengine, kutukana wengine, ulevi. Ndugu yangu, jua utaangamia, nao siku zako ziko chache hapa chini ya jua. Siku zako ziko chache hapa chini ya jua. Mungu akuhurumie sana mpendwa, na Mungu akusaidie ili upate kuacha njia zako ziovu, njia zote zinazokuwa chukizo mbele ya Mungu, ili huyu Mungu apate kutembea na wewe na apate kuonekana kwenye maisha yako na kwenye familia yako. Sikia tena nasema kwenye mstari wa 19, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa imekuweko, kuwa nimekuwekea mbele yako. Unasikia kisi Mungu amesema, anazishuhudia mbingu na nchi juu yenu leo hivi leo. Mbingu na nchi ni shahidi. Mabaya yote kunafanya, jua hiyo ardhi inakuhukumu na inakushtaki mbele ya Mungu, na mbingu zinakuhukumu mbele ya Mungu kwa maovu yote unayoyaishi ndugu yangu. Ndio Mungu anakuambia, anakushuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimewawekea mbele yenu uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagueni uzima ili muwe hai, wewe na uzao wenu. Ndugu yangu, wewe na uzao wako. Mungu anakushauri, anakuwekea mbele yako mauti na uzima, lakini anakushauri uchague uzima ili uwe hai wewe na familia yako.
Ndugu yangu, jua kwenye dhambi uko kwenye kufa. Ukiishi kwenye dhambi, wewe ujue unaishi, lakini tayari wewe uko mufu, umekwisha kufa. Sasa neno la Mungu linakushauri, chagua uhai, chagua uzima, acha maovu, tenda mema ili uishi wewe na familia yako na watoto wako. Lakini ukidumu kwenye dhambi, Mungu atawaangamiza nyote na mtapotea kabisa na mtaingia kwenye ziwa la moto. Tunaenda katika mstari wake wa 20, anasema kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake. Anakushauri kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushika maneno yake, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Wale ndio baba zetu za imani. Anakwambia maneno la Mungu linakushauri tu kuutii sauti ya Mungu. Watu mnaposikia sauti ya Mungu, mnaposikia neno la Mungu, hamko watiifu, mnaendelea kudumu kwenye dhambi. Mungu anawashauri, neno la Mungu linakuja tena kuambia, tii neno la Mungu, sikilizeni sauti ya Mungu, tii neno la Mungu, sauti yake uyasikie na kushika maagizo yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako, kushikamana na Mungu ndugu yangu, na kushika maagizo ya Mungu na kukimbia uovu. Hiyo ndio uzima wako ndugu yangu. Uzima ni kwa Yesu tu. Uzima hauko popote ndugu yangu. Uzima ni kwa Yesu. Hacha dhambi zako, hacha maovu yako. Neno la Mungu linakushauri, neno la Mungu linakuhubiria kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Linakushauri tu mpendwa, mpendwa popote ulipo, kuacha dhambi zako, kuacha uovu wako, ili Mungu apate kukuonekania, ili Mungu apate kusikia, ili Mungu apate kutembea na wewe siku zako zote za maisha yako, na ili upate kuishi hapa duniani. Hiyo njoo uzima yako. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa miguu yako. Popote uendapo, tembea na Mungu, uwe na Mungu, kimbia uovu, kimbia dhambi, kimbia ubaya, kimbia mambo yote machukizo. Wachawi acha kuroga, walozi acha kuua watu, watu wabaya acheni ubaya wenu, washerati acha kuzini, wazinifu muache mambo yenu maovu, wazulumati acha kudhulumu watu, walevi acheni ulevi wenu. Nyinyi watu wabaya, watukanaji, jua ya kwamba Mungu yupo. Siku inakuja, siku inakuja ambayo na ipo sasa, itajulikana ni wanani wanaomwabudu Baba katika roho na kweli. Wapendwa, neno la Mungu linawahubiri kila siku, mnayasikia inahubiriwa, lakini mnatia mioyo yenu mgumu, mnakosa kumsikia Mungu, mnakosa kusikia neno la Mungu. Lakini siku inakuja, siku inakuja, nayo hiyo siku ipo, itajulikana ni wanani waliomwabudu Baba katika roho na kweli. Na Mungu anataka watu wale wamwabudu. Ndugu yangu mpendwa, popote ulipo, Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Uziache njia zako ziofu, uziache tamaa zako, uziache matendo yako, hali yako yote mbaya isiyompendeza Mungu uyaache ndugu yangu, ili Mungu apate kuonekana kwenye maisha yako na apate kukuonekania siku zako zote za maisha yako hapa duniani. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.